Joho. Eh? Uko famous.
Asante, asante sana dada katibu mkuu, Mheshimiwa kiongozi wa chama, Your Excellency Daktari Oburu Oginga, mawaziri wenzetu, Deputy Party Leader, Mheshimiwa Nabiyun called me first of all to pay a fine because you called me on a very short notice. Uliniita haraka haraka, sijui kwa nini uliniita haraka haraka. My brother, nice to see you, and you guys have to sit. Hamuna njia. And I'll tell you why hamuna njia, because we've been here in broad-based government today. Hatuko wengi, tuko wachache. Hatuna stake kubwa, tuko na kidogo, but we know the meaning of being in government. Na what I have learned over the period, hakuna government kubwa na government ndogo. Hata county government ni government. And it is important for us as a party that the government in Turkana remains ODM government. Na nitawaambia because the future is ODM. Na mimi sasa let me speak as one of you. You know, many of us joined the Raila movement and later ODM because, like the way my sister School said, aliingia hapa wakati alikuwa LDP. Hata sisi tuliingia wakati wa LDP. But I'll tell you something, we joined the dream because we believed in the hands of Raila, one day a minority of this country will become the president of this country. And I still believe if there's a chance a Turkana or myself or another person who comes from minority communities can have a chance to be president, then it is through ODM. Because the values are deeply inculcated in ourselves. Yani hii chama, it is become bigger than any one of us. Yani ni chama kubwa sana. Na chama ambaye iko na future mrefu sana. So mimi nataka niwaombe kwamba we must stay solid. Lazima tukae ngumu. Lazima tukae ngumu. Today we're in partnership with our brothers and sisters from the other side. But we must never lose our identity. We must never. We must never lose our hope and aspiration because we have an intention. And the intention is to eventually form an ODM government. Now, our party leader is in discussions of a coalition of some sort. But still our dream is to have that one day where the government shall be ODM. Si ndio? And that is a journey we must walk together. You know, na tuache tu zile selfish interests. Ziko mingi. You know, to imagine that you're the most popular person for the moment and you think that you can use that opportunity to bring down the others. You know, unfortunately, some people think kwa sababu sahi jina yangu iko juu, wacha niitumie kuangusha Opiyo Wandayi. That's not our values. You know, sio value yetu hiyo. Or you become so opportunist ama opportunistic that you sacrifice the entire heshima na value ya chama ambayo tulijenga for a long time. This party is here to stay. This party is not going anywhere. This party is not going anywhere. And you know, you people of Turkana are like us. Isipokuwa nyinyi hamkulagi samaki, samaki zenu zinakufa na uzee. Mmeanza kula? Unajua mheshimiwa, when the president said fish in Turkana die of old age, people thought it was a joke. It's true. Sasa utaangaishaje? Unahangaishwa kwa nini na mimi ni waziri? Unaniambia tu mimi nakuja ground. Na kuanzia leo kama kuna mtu amekuzuia kushika samaki, umeambia mimi nimetoa amri. You know, and by the way, your fish is very popular in the Central Africa region, DRC, hiyo kitu inaitwa mango tilapia ina bei mzuri. Sahi we're in discussions with the KPA, hiyo mambo ya papaya on both your side and the side of Marsabit. But we have also said you add a component of value addition for fish. So that na sisi tunatengeneza sasa maboti. We're very deliberate about Turkana this time. And let me say, without fear of or favor or fear of contradiction, we're deliberate to empower the regions that have been forgotten. So in my ministry, I saw that I've already done quite a bit of work in the Lake region, Nyanza, in the coast. Now we expand to Turkana and other water bodies. But the potential that Turkana has is immense. So I want to work with an ODM governor. So my two brothers, go fix it. Tunataka tukikuja tukue ni nyinyi, si ndio? And then also, Mheshimiwa and I have been talking on organizing the mining in Turkana. We must organize. And I want you people, because you are the people I know, I want you to help me organize the mining in Turkana. Because imekuwa free for all. Yani mtu akipata excavator, juzi juzi nilikosana na mtu mmoja mkubwa kwa hii serikali, nilimwambia usiniletee. Honestly, hata saa hii nimetuma polisi huko washike mtu fulani. Just because you are a very big person, unaweza tisha watu. Hatutishwi sisi. Saa hii hata ukiuliza pale, there's an operation kufukuza watu ambaye ni illegal miner. Simply because if you do mining correctly, you transform lives. Unaelewa? And the opportunity in Turkana is unbelievable. The amount of gold, the amount of coltan, the amount of copper, the amount of other minerals, rare earth elements, niobium is a lot. People are not supposed to be poor. But if we allow illegal processes, ni kuzamisha watu. Why I say that? Because kama mtu anafanya mine halal, number one, you recognize the community. And then you get an agreement with the community. Lease, kwanza wanalipa wananchi kodi. Pili, they have a share that is in law of 1% gross value. 1% may sound small. Unajua juzi nilikuwa na explain 1% ya Bushangala, party leader. Bushangala, the first finding is 680 billion gross value. 1% of the affected community, ile ya jamii, is 6.8 billion. Where will they have gotten 6.8 billion? Kutakosekana shule hapo ama hospitali ama hata infrastructure. Then the mining company does the support infrastructure, barabara nini. So I want to persuade the leadership of Turkana. Let us be very deliberate on how we want to turn around the mining space. Unajua hii mambo ya dhahabu, there's a gold rush in the country, by the way. And people are imagining. Nimeambia hata wewe, don't count on your luck so much because bahati inabadilikanga, sio? So mining iko two levels. Iko hiyo inaitwa alluvial ambayo inaoshwa kwa mlima fulani. Nakuja tu hivi na upepo na mvua, mchanga unaingia hapa. You come, you bring your excavators, trucks, wash plants, ndio wanatumiaga hizo mambo ya leaching and so on. Lakini hiyo is not sustainable because inaweza kuisha mwezi moja, miezi mbili, ukiwa na bahati mwaka. Alafu unaona ukipiga mchanga ni mtupu. And you're losing focus on the hard rock mine, which is more sustainable long term. I have seen one area, and Mheshimiwa and I are in conversation, where some people are done prospecting. Wamechimba hapo, party leader, watu wamechimba, wameenda roughly about 1 kilometer, 4,000 meters. Wamechimba, wamepata good ppm, good results, good grades of gold. Lakini iko kilomita 1 chini. Utakuta mtu anakwambia hii ni yetu, Nikikwambia sasa askul nimekupea, ende utoe, huwezi toa. Because iko 1 kilometer chini. Like the story of Bushangala there, the investment required kutoa hiyo madhahabu hapo ni $510 million. The people that we have given the concession will have to invest $510 million ndio wafike ile dhahabu iko. So yes, it is ours and we need to cushion the communities hapa. Wahakikishe wamepata the fair share, ile 1% ambayo ni high value. Then kwa sababu sisi government tunapata 3% royalty, then we wapate 10% of the royalty and 20% to the county, which is, we've done some regulation. We have a bit of a challenge with the Senate that we are going to address. Now that the party leader is here, I don't think I'll struggle with the Senate anymore. Hii mambo itaisha haraka haraka iende wenyewe. Lakini mimi nataka niwaombe watu, ndugu zangu wa Turkana, let us walk this journey in unity. Pamoja. Unasikia? Sasa sisi sahii ni wafuasi ya Dr. Oburu Oginga, sio? Iko siku watu watakufuata wewe. Iko siku mimi watu watanifuata. I believe it. In this party. Hata huyo Simba Arati anataka kufuatwa siku moja. Sio? Lakini ukitaka kufuatwa, you must learn to follow. Sivyo? Ukitaka mtu akufuate siku za usoni, jifunze kufuata mtu. Sio unaona kwamba wewe huwezi kufuata mtu, alafu unataka kufuatwa. How? Ndio mimi nakwambia, mimi niko hapa loyal tu. Sihami, nimekwama hapa. Naikulia timing tu. Honestly. And I know my time will come. And that time will be the right time for me. For now, it is Dr. Oburu. We follow him. What's the problem? What is the problem? Then, sisi wengine baadaye, sisi bado tuko, Mungu akitupatia uhai. Mimi nakwambia, mimi nina imani hii siku, siku moja mtaniita tu rais. Ngojeni tu nyinyi. Nyinyi ngojeni. Iko hiyo siku itafika. Itafika. But we must follow and respect the leadership of the party. There is no shortcut to leadership. Haina njia mbili. Huwezi kuamka useme strategy ni yangu, njia ni yangu, mpango ni wangu. It is never like that. We were not taught that way by our late party leader. Si ndio? Mimi nimefunzwa siasa. Mimi niliingia siasa nikashikwa mkono na marehemu baba. Mpaka leo sijapiga kona nusu hivi, hata robo sijaangalia left turn. And I know the values. And nobody can teach me those values. I spent ample time. I got good lessons, good experience. I was a nobody. I became a member of parliament. I became a governor. And now I am a minister. And in the future I'll be president. What's the problem? Mimi na huyu Simba uweza kuwa deputy wangu, ama mimi naweza kuwa deputy wake. Sijui, ya Mungu ni mengi. Lakini we can only achieve all those when we stand solid with the party and support the party leadership. Tumekubaliana? La mwisho, mimi nimesikia kwamba mnasema lazima tupange resources za chama. So nataka tu mheshimiwa, wewe ndio chairman wa county, si ndio? Na Biun. Wewe organize. Kama ni hiyo empowerment unataka, mimi nisha commit kukuja mimi wa kwanza. I am sure SG will come. Simba Arati anatafutaga hizo vitu. Hajaitwa ashakuja. And I'm sure my brother Opio and a school and mheshimiwa hapa vice chairman wetu will all be there. And we will make it big with a bang. So that our people understand ODM is alive. ODM is strong. ODM is here to stay. Ama namna gani? And ODM shall provide leadership. Sivyo? So mpange hiyo siku tukuje. Ya mwisho kabisa, hata hii ya resources tutachanga changa hapo mwisho. We will not leave you on your own. Unajua? Mimi husemaga kama ni nguvu tuko nayo. Kama ni akili tuko nayo. Kama ni uwezo tuko nayo. Kama ni ushujaa tuko nayo. Kama ni pesa Simba Arati yuko, shida iko wapi? Iko shida hapa? Si huyu Simba yuko? Si Dr. Oburu yuko? Si Opio mtu ya mafuta yuko? Na mimi pia niko.
Mtakuwa vipi mawaya bana, haiwezekani? So niseme asante na nawatakia kila laheri and we will come now to Turkana, tukutane kwa ground, sivyo? Asante sana ndugu SG.
Hey, 001. Amesema kitu, kuna wale ambao meli yao ina.